Central. Mmoja wenu atazungumza kwa dakika 5 inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shaban Gakere Bakari kutoka Murang'a. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kushukuru sana baraza la maimamu katika Kenya kwa mara ya kwanza, for the first time, watu wa Central Province kupata uwakilishi. Tumekuwa tukiona mambo ya mabaraza kupitia kwa maruninga, kupitia kwa magazeti, na tulikuwa tukijua hii ni affair ya Coast na North Eastern. But for the first time Mwenyezi Mungu amejalia tukawa tuko na nyinyi hapa, kama alivyotangulia kusema organizing secretary. Hii ni history ambayo inafaa kuandikwa na wino wa dhahabu. Hii ni kweli. Central Province, especially Murang'a, ningelipenda tu kurekebisha kwamba tuna misikiti katika Kiambu zaidi ya 30 na mingi ni misikiti mipya. Murang'a tuna misikiti 22, Nyeri tuna misikiti 26, Laikipia tuna misikiti zaidi ya 8. Misikiti yote hiyo tukiichanganya katika sehemu ya Mlima Kenya sasa ni zaidi ya 100, na tuna misikiti karibu mitano under construction right inside Mount Kenya huko ndani Karumandi. Wakikuyu wamesilimu, wako tayari ku embrace Islam na wanajenga kwa mali zao na pesa zao, na wanapeleka watoto wao mpaka Mamburui kwenda kusoma ili siku za baadaye kupatikane watu watakaosimamia dini katika sehemu zetu. Changamoto ambayo kwamba tuko nayo katika sehemu yetu ya Mlima Kenya ni nyinyi watu wa North Eastern na Coast. Ni sisi watu wa North Eastern na Coast kututupa kidogo. Tunapenda wageni sana, tunapenda wageni sana, na ningechukua nafasi hii sababu sisi kule we are a bit marginalized. Kama kuna watu marginalized ni sisi Waislamu ambao tuko interior parts of this country. Hatuna MP, hatuna DC, hatuna county rep, hatuna hata chief. Katika serikali hatuna mtu yoyote Muislamu wetu ambaye tunaingia naye msikitini tukasali naye. Tuko peke yetu kama wanayatima, lakini tuko na Mwenyezi Mungu. Tumeweza kuingia katika nyanja mbalimbali za kama CDF na kadhalika kwa rehema zake Maulana. Kwa hivyo tungeliwaomba baraza la maimamu, tafadhali, Central Province Mount Kenya ikiwa ndio mara ya kwanza kuingia, mtupe kipaumbele. Hatutaki chochote, tunataka muje tu mtutembelee, muzione hali zetu ziko namna gani. Nimefurahi kumuona former Chief Kadhi ambaye tulikuwa naye akiweka jiwe la msingi la msikiti mpya Mukurweini. Kwa hivyo maneno yangu Mwenyezi Mungu ameajalia kuwa ni sahihi zaidi, sababu tunaye hapa na alikuja mpaka Mukurweini wakiwa na Ibrahim Ikua wakatuwekea jiwe la msingi la msikiti mpya Mukurweini. Msikiti unaendelea, Sheikh. Kwa hivyo changamoto ndiyo hiyo iliyotukumba. Changamoto nyingine kali ni ya walimu. Tuna maimamu wamesilimu. Kama msikiti wa Karumandi huko alikuja mtu akawasilimisha watu wanne, akawaachia kitabu kimeandikwa na Mtanzania, kinaandikwa kwa nini nilikuwa Muislamu, niliwacha Ukristo nikaingia Uislamu kwa nini? Baada ya kuachiwa kile kitabu wakiwa watu wanne, ikawa kila mmoja anaswali nacho leo, ule mwingine ataswali nacho kesho. Watu hawa leo ni watu zaidi ya 100, hawana uwezo kamili wa masomo. Changamoto ni ya walimu ambao kwamba wanazidi kupata.
Na resources ndizo hizo. Mwisho, ningelipenda kuzungumza tu habari ya matukio ambayo ni dhahiri yamekuwa yakitukia katika sehemu hii ya Pwani na North Eastern. Wakati matukio yanatukia kama sehemu za Moyale huko, sisi na misikiti yetu michanga na Waislamu wetu wachanga wa Kikuyu ndio tunapokea zile maiti. You can imagine, tunapokea wale watu, tuko na wao ndugu zetu, wanatuuliza maswali ambao hatuwezi kupata majibu. Wanatuuliza leo ule, eno ni dini ya muthemba ũrĩkũ? Hii ni dini ya aina gani mnatuulia watu namna hii? Tunakosa majibu ya kujibu. Hili ni jambo, ndugu zangu, we must tackle this issue seriously. It is a serious threat and it is eating the gains ambazo tunazifanya katika sehemu zetu kule. Watu wako tayari kuitaka dini, lakini sasa wamestuka, wametishika, na tunaendelea kuwanasihi polepole polepole polepole. Ndio tunaomba muje mtutembelee, tukiwaalika muje, tuwe wengi, mtuone hali zetu ziko namna gani, na wasikie sauti zenu kama sauti ya Khalifa, sauti ya Sheikh isikike ikinguruma katika Mlima Kenya, wajue kweli maneno haya ni maneno ya kweli. Ningelipenda kuchukua fursa hii kualika kwa mara ya kwanza, tutakuwa na ijtimai Murang'a wakati wa Pasaka ya kimataifa, na kwa sababu nimepata hiyo opportunity, tunaiandaa ijtimai kama vile ijtimai zingine, ijtimai kubwa tulifanya mara miaka 5 Thika. Safari hii tumepewa opportunity kuifanya katika uwanja wetu wa Murang'a. Ningelichukua nafasi hii kuwaalika ndugu zangu, wakati wa Pasaka, we are going to formalize the invitation. Please, muje mujae Murang'a, muje mujae, mujumuike na watu wa Mount Kenya, mpaka wale ndugu zetu waone kwa hakika hawa watu si vile tunawaona, ni watu wana watu wao na ni watu wana nidhamu zao na ni watu wanaweza kuleta amani katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hayo machache, ndugu zangu, natoa shukurani tena mara ya pili na nawatakia kila la kheri na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Karibuni, karibuni sana sehemu ya Mlima Kenya. Shukran, jazakallahu khair.
Shukran Sheikh Shaban. Ndio faida ya kukutana. Upande wa Rift Valley. Bismillah, Rift Valley. Kabla hujaanza Sheikh, ni muhimu tuwajulishe mashehe wetu walioko pale juu na ndugu zetu, mfahamu kina nani na kwa sababu gani wako hapa. Mkono wangu wa kulia nikianza, ingawa nyote wengi mwajua, ambaye alikuwa chief kadhi wetu wa Kenya, Sheikh Hamad Kasim, mkono wangu wa kulia. Mkono wake yeye wa kulia ni Ustadh Abdurrahman. Hawa wawili na watatu au wanne aliko pale Sheikh Sugo. Hawa tumewaalika rasmi kama viongozi wetu ambaye ni mudiri wa Hurera kuja kuangalia mkutano huu wa General Meeting na National Elections za CPK, wawe ni mashahidi kwenye kikao hiki cha leo. Baina ya Ustadh Abdurrahman na Sheikh Sugo ni trustee wetu Alakh Awad Barafa, na mwisho ni Sheikh Zainuddin ambaye pia ni trustee wa CIPK. Kuna matrustees watano, miongoni wao ni Sheikh Abdul Abdi ambaye wengi mwamjua, mwenyekiti wa NAMLEF, na mwingine ni Alakh Yusuf Abu, na watano ni Mufti Ustadh Shami, Uthman Shami ambaye wa Malindi, yeye ni watano kwenye matrustees wetu. Na naelekeza kipaza sauti kwa ndugu zetu wa Shukrani inshallah. Shukran.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani sallam, sisi kama watu wa Rift Valley, insha Allah Ta'ala, ile challenges tunayo pale ndio tunataka ku address kwa Kiislamu ili angalau tupate the way forward ya kutoka katika hiyo shida. Ile shida tuko nayo katika Rift Valley region, walimu na maimamu tuko nayo, kusema kweli, sehemu zingine hawana mishahara na vile vile hawana environment ambayo kwamba inafaa kama kiongozi ama viongozi wa Uislamu. Hawaishi kabisa environment ambayo inafaa, wala hawapati mishahara, ndio hata hawezi kujimudu kimaisha au kujisimamia kufanya biashara lolote. Kwa hivyo hiyo tunataka ushauri inshallah. Masala ya pili ambayo kwamba tuko nayo ni masala ya watoto wetu wa kike kunyimwa hijab katika mashule. Kunyimwa hijab katika mashule, I think hiyo si Nakuru peke yake, bali kuna sehemu zingine ambayo kwamba tunashirikiana katika hiyo shida. Kwa hivyo pia tunataka katika baraza tulete pia the way forward ya kutoka katika hiyo shida insha Allah taala. Suala la tatu ni mushkila ya IRE kwa mashule, Islamic education. Pia tuko na hiyo shida pia, insha Allah taala tunataka ushauri kutoka hiyo shida insha Allah. Masala ya nne ni masala ya amani, kwa sababu katika viongozi ambao kwamba Rift Valley wamechaguliwa, kuna baadhi baada ya kuchaguliwa walipeleka barua zao kwa machifi, kwa DC, kwa DO, wote wakasema hatutambui hiyo baraza. Kwa hivyo pia tunataka solution ya hiyo shida. Masala nyingine ambayo kwamba tuko nayo, mambo ya intikhabat. SUPKEM wanayo wawakilishi katika wakati wa uchaguzi, wanayo wawakilishi yao katika sehemu za uchaguzi. Pia CIPK, nyinyi mnasema masala? Masala nyingine ambayo kwamba tuko nayo, muslimin aljudad, Waislamu wapya wanayo shida, wakisilimu mtu anafukuzwa shuleni, mtu anafukuzwa university, anakuja kwa imam na imam hali yake imeshataja. Kwa hivyo pia vipi tutatoka katika hii shida insha Allah taala. Masala ya saba, CIPK tunataka wakuwe rasmi, wafungue ofisi rasmi, wajulikane kabisa wako na wako hai na wanafanya kazi, isikuwe tu jina kama wale wengine pia vyama vingine. Watu wa Rift Valley wanaomba pia wapate markaz ya aitam, markaz ya yatima na madaris, mashule za wasichana hasa, ili tutoke katika hiyo shida ya kunyimwa na hijab insha Allah taala. Masala ya mwisho ambaye watu wa Rift Valley wanaomba, hawa walimu wetu na maimamu wetu, elimu ni kidogo, vile ndugu yangu ametaja wa Nairobi, elimu ni kidogo na hawana namna yote ambayo kwamba wanaweza kuongeza elimu zao. Sasa tungeomba kama baraza, at least tutafutiwe hizi university, local universities, wao walimu wetu watupewe nafasi angalau wajiongeze kielimu insha Allah taala. Kwa hayo machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri itakuwa tubakisha wawili tu wa mwisho. Nianza hapo. Naam. Eastern, sawa, sawa. Eastern dakika 3 inshallah.
Baraza Kuu la Maimamu na Maduat nchini Kenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Abdullahi Karamuru, hasa natoka kutoka kaunti ya Isiolo. Eastern Province ni sehemu pana, na vile mwajuavyo tuna divaidiana Upper Eastern na Lower Eastern. Pande huu ya Machakos, Kitui, Makueni, Lower, mpaka Meru, na kutoka Isiolo hadi Moyale na Upper Eastern.
Alhamdulillah, sisi kama Isiolo County na Marsabit County, Isiolo County peke yake alhamdulillah tuko na msikiti 89 na madaris na maahidi ya Kiislamu 26, ikiwemo kaunti Marsabit pia wako na misikiti 43 na madaris ya Kiislamu 12. Alhamdulillah, dawa inaendelea kote nchini. Walillahi alhamdu, ingawaje kuna upungufu makubwa sana kwa hali ya tafakudat na kujua ahwali ya muslimin kote nchini. Na shukrani yangu kubwa zaidi ni kupata fursa ya kushirikiana katika hii kongamano. Shukrani kubwa ni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya pili wale ambayo wamefikiria kukutanisha sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naombea aweke katika mizani ya hasanati yao. Hii ni fursa makubwa sana, hasa kujuana wakilishi ya baraza ya maimamu katika kaunti 37 vile tumetajiwa na organizing secretary na maofficials yetu jana usiku. Kwa hivyo ombi langu ni hii juhudi isididimie katika maeleksheni ya leo ambaye tunapitisha majina ya watu na mambo yatasahaulika hapa. Hakuna ufuatilizi na hakuna kujua ahwali ya Kiislamu. Hali ya Kiislamu vile mnavyojua iko changamoto kubwa sana. Waislamu ni dini, Uislamu ni dini ya haki, hakuna mtu yeyote anashuku. Wasiokuwa Waislamu wanataka kuingia katika Uislamu, lakini majina ya Waislamu siku hizi inachafuliwa kwa masaili ya duni, mpaka wengi ambayo wanataka kuingia Uislamu wanakuwa na hofu. Tusifiche, sisi kama Waislamu nchini Kenya kuna fikra ambaye inasambazika kote nchini, fikra ya kudivide watu aina tatu, firqa tatu ambaye ni ya kuhuzunisha zaidi. Lazima hiyo fikra tufikirie namna ya kutoa katika dini yetu jipya, ambaye sehemu tatu tumedivaidika. Kunao firqa ya mujahidin, kunao firqa ya munafiqin, kunao firqa ya makafirin, na munajua wote ni Waislamu. Kwa hivyo hii fikra imesambazika katika kila mashinani, ingawaje imeanzika kutoka Coast Province mpaka wanazuoni maulama yetu makubwa wote wako na uoga ya kusimamia dini ya kisawasawa. Lazima tutangaze dini na tuweke wazi masala gani inaingia katika jihadi na masala gani haingii katika jihadi. Lazima sisi tuweke wazi, tuachane na uoga. Jambo la mwisho ambaye ombi langu baraza ya maimamu, tusema kweli, katika mashinani labda izalike leo, hakuna kitu yoyote ambayo inaitwa baraza la maimamu ambaye ni official katika mashinani inatembea vizuri. Kwa hivyo ombi langu, hii kamati kuu ambaye tunabuni leo, na ombi langu ni itoe katika kila branch certificate yao ya kuweza kukabiliana na ombi ambaye saizi watu walikuwa wanatoa Kuingia katika maofisi ya serikali, kwa sababu sisi tunakaliwa kichwani. Tukienda kuongea na eneo bunge, tukienda kuongea na county commissioner, tukienda kuongea na county governor, ni kama sisi non official. Kwa hivyo ombi langu ni katika eneo la mashinani yoyote, baraza kuu ipatie copy na ipatie constitution upya, tuweze kuingia katika kaunti yetu, tutetee umma zetu ambaye inakaliwa. Mali ya serikali watu wachache ndio wanatumia na unaona hadharani na huwezi ukazungumzia kwa sababu unajihofia ya kwamba wewe si mtu official. Hatuogopi, tunatetea umma zetu wazi, tunaingia tunapiga hodi. Kama juzi tunakabiliana na changamoto ya makanisa. Makanisa yanaingia chini mpaka wanaondoa walimu ya ILE and Arabic kutoka sehemu ya shule ambayo wako na hakuna replacement. Wanafunzi wanabakia katika ile mada yao hivyo hivyo. Hivi sasa katika kaunti yetu ya Isiolo tuko kwenda kupambana na wao wazi kwa wazi, na tukilemewa lazima tuna rufaa kwa Majlis Alaima ambaye ni head office. Kwa hivyo kwa hayo machache, ombi yangu ifanye official na kila eneo county ipatiwe certificate kutoka head office. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Haya, bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ba'd. Hakika ni shukrani kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameweza kutukusanya hapa siku ya leo, na sababu ambaye imefanya tumekusanyika hapa sote tunajua, ambapo ni chini ya umbrella yetu ya CIPK na ni uchaguzi, na inshallah itafanyika kwa njia ya utulivu na amani, uwezo wa Allah. Na vile vile hii CIPK ambaye ni chama kubwa katika national, na tumeona faida yake kwa wale ambaye Mwenyezi Mungu ameupatia fahamu, na moja katika faida ambayo imepatikana katika hii chama ya CIPK ni kuwa moja yetu ambaye ni katika national imepatikana Sheikh wetu Dor ya kwanza kuwa ni mbunge, na sababu ni hii chama. Na vile vile ya pili, baada ya ubunge kumalizika kwa Sheikh Dor, tena amepewa cheo kubwa, na haya yote ni majivuno ambapo lazima tujivune, ndugu wapendwa Waislamu, kwa sababu sio rahisi kuwa katika hali kama hiyo. Ni chama ambayo inatambulika na serikali, ndio maana kuna viongozi ndani yake hapo. Na vile vile ya pili, nadhani Sheikh Khalifa alieleza, yani Sheikh Khalifa alieleza jana, na vile vile Dora akaeleza katika kaunti 37 imepatikana hapa hapa CIPK, ambapo vyama vingine haviwezi vikapatikana. Haya yote ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nikizungumzia yale ambayo Sheikh Khalifa alieleza jana kuwa wale ambao wamekuja hapa ni mfano wa gavana, lakini ubaya alisahau ya kuwa wao pia ni mfano wa president, hawakutaja hivyo. Bi maana mahali gavana anasimama ndio mahali vile vile sisi tunasimama wale ambao wamechaguliwa katika kaunti, na mahali wao wanasimamia ni mahali president wanasimamia. Na nikisema hivyo ni kuonyesha lazima national ambaye wamechaguliwa baada ya hapa Utapata viongozi wa kaunti wako kama mobile, hawana ofisi maalum wa kuweza kupatikana. Kwa hivyo tunaomba national ambao watachaguliwa baadaye, muweke katika ratiba yenu ofisi iweze kupatikana kwa kila kaunti na vifaa, na mtusaidie. Na vile vile nikisema ni neema kubwa kwa Sheikh Dor kupatikana, naomba Sheikh Dor unisikize kwa makini. Alhamdulillah, umewekwa ambassador katika hizo sehemu za Uarabuni.
Na kusikiza,
Tumia hiyo neema, na neema ambayo naomba utumie ili hizi kaunti zipate uzito. Hebu jaribu kutafuta ufadhili, hata ukichukua kaunti yote hizi zote ujenge, yani masala ya housing ya kuweza kusaidia waweze kujengewa majumba at least. Hizi ni neema, tumia waweze kujengewa manyumba ili waweze kujiendeleza. Haifai tupige mifano na hawa ndugu zetu, angalia vile wamejenga manyumba, lakini hatuna haja kupiga mifano. Tumia, omba ufadhili ukiwa pamoja na ofisi yako kuu, hizo manyumba zipatikane kwa kila province na itasaidia hizi kuwa na uzito. Na vile vile naomba ndugu ama ofisi kuu isiwe ni mwisho, kwa sababu imezoeleka kuwa baada ya uchaguzi hamtutambui, mnatusahau kabisa mpaka tunakosa namna ya kuweza kufanya kazi katika kaunti zetu. Na moja ambayo ndugu yetu mmoja aliomba hapa ni kuwa mtupatie barua na namna ya kuweza ima kufungua akaunti zetu, kwa sababu ili uombe ufadhili watawaomba akaunti, na hatutaki tufungue akaunti zetu kwa jina nyingine, kwa sababu hatuwezi fungua na jina yenu ila mtupatie namna ya kuweza kufungua akaunti na hii jina ya Councils of Imams. Kwa hivyo tunaomba hiyo muje mtupatie barua na namna ili tuweze kuimarika. Na mwisho, ndugu wapendwa Waislamu, katika ofisi kuu mnanisikiza, ambayo watachaguliwa, ni kuwa isije kutembea kwenu mkuje kwa jambo ambaye ni maalum, mtembee na muweze kuwasiliana na sisi, kwa sababu kuna baadhi hata wakipigiwa simu hawashiki, ila kwa wakati huu ambapo leo umetuleta ndio huenda mtu akashika simu. Kwa hivyo hii fadhila ya watu wote kupatikana iwe ni sababu na ni changamoto kwenye nyinyi ama wale ambao watakaochaguliwa, kazi iweze kuendelea na tuifanye kazi kwa roho moja, na chochote ambayo mtakayeipata katika ofisi kuu muweze kuiteremsha hata kama itakuwa ni kidogo kidogo. Alhamdulillah, ile mwisho kuna mmoja wetu alisemaga kila mwaka ama kila mwezi atakuwa anasaidia chama na kitu fulani na iweze kwenda kwa hizi maeneo yote, na alhamdulillah ilijaribika. Tunaomba insha Allah taala aendelee na hiyo moyo Sheikh Nur na aweze kusaidia pamoja na ofisi kuu ili hizi vyama vyote ndogo ndogo za kaunti zipate kuinuka, na mkifanya hivyo itatupatia moyo na nguvu kwa kupitia kwa hizi maidara na tuweze kuisaidia. Kwa haya wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na itakuwa sote ni members wa wadhifa aina moja. Nikianza na mwenyekiti